Ni matumaini yangu ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sana kwenye simulizi yetu Ndoa ya Mashaka katika sehemu ya tatu. Ila kabla tujaendelea na sehemu ya tatu, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika ile sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Peter alikuwa amesafiri. Sasa Amanda alikuwa amewasha simu yake, ila kuna ujumbe uliingia katika simu yake na ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umetoka katika namba ngeni. Ujumbe ambao uliweza kumshtua sana Amanda kwa sababu haukuwa ujumbe mgeni kwake. Ulikuwa ni kama ule ujumbe aliokuwa amepewa siku ile ya harusi yake. Ujumbe ulisomeka hivi: ndoa ya mashaka. Sasa mpenzi msikilizaji, ni nani ambaye ametuma ujumbe ule kwenye simu ya Amanda? Basi tuweze kuungana hapa tuweze kujua nini ambacho kimetokea kwa binti Amanda. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza unaingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati kabisa. Basi mpenzi msikilizaji, tuungane katika sehemu ya tatu. Na leo ningependa kupata komenti yako. Unasikiliza simulizi hii kutokea wapi? Kama ni Tanzania basi andika Tanzania, ila kama nje ya nchi basi andika nchi ambayo unasikiliza simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Basi Amanda anaamua kushika simu yake vizuri na kuipiga namba ile. Ila ile namba ilikuwa haipatikani, na hata alipoipiga tena bado ilikuwa haipatikani hewani. Aliamua kumpigia mdogo wake Diana ili aweze kumpatia taarifa. Diana mdogo wangu, ule ujumbe wa ndoa ya mashaka leo nimeukuta tena kwenye simu yangu. Yaani sijui ni nani ambaye ametuma ujumbe ule, alisema Amanda baada ya Diana kupokea simu yake. Dada, mbona makubwa hayo? Yaani ndoa yako bado changa tu. Yaani alafu unakutana na vitu vya namna hiyo. Ujue unanitisha dada yangu. Diana, yaani wewe acha tu mdogo wangu. Nashindwa kabisa hata kuelewa. Hebu njoo basi hapa nyumbani kwangu mara moja, alizungumza pale Amanda, na kiukweli alikuwa kama amechanganyikiwa hivi. Dada, hivi nitapakumbuka kweli hapo nyumbani kwako? Mbona kama sipakumbuki vizuri? Wewe njoo, nitakuwa na kuelekeza, tutakuwa tunawasiliana kwenye simu. Njoo bwana. Sawa dada, nakuja basi. Basi Amanda alitulia kidogo ili aweze kumsubiri mdogo wake, kwa sababu alikuwa akitamani sana apate mtu kuzungumza naye kuhusu lile swala lile, na mtu ambaye kidogo aliona kwamba ni vyema aweze kuzungumza naye alikuwa ni Diana, kwa sababu alikuwa akifahamu tokea mwanzo swala lile. Basi mchana wa siku hiyo Diana aliweza kufika pale kwa dada yake. Amanda alimkaribisha vizuri na kuanza kuzungumza naye. Nilijua tu utapakumbuka, maana ulikuja siku mbili kabla ya harusi. Kweli nimepakumbuka dada, kwa sababu kichwa changu mimi hapa ni kizuri, alizungumza Diana. Kweli kichwa chako ni kizuri sana mdogo wangu. Aya basi tuongelee mada ya msingi ambayo imetuleta hapa kuhusu huyu mtu ambaye ameniandikia ujumbe kwenye simu yangu. Yaani nashindwa kabisa kumuelewa ni nani. Dada, mimi nahisi huyo ni mshirikina tu, sio kitu kingine. Eti Sasa kama ni mshirikina tunafanyaje Diana? Amanda alimuuliza pale mdogo wake. Dada, itajulikana tu cha kufanya, ila huo ni ushirikina, maana yule mwanamke sijamuelewa. Alafu nini? Yule mwanamke nimekutana naye tena, alisema Diana, kitu ambacho kilimshtua kidogo pale Amanda. Ulikutana naye? Basi Diana alianza kumwelezea pale dada yake jinsi alivyokuwa amekutana na yule mwanamke na jinsi yule mwanamke alivyotoweka katika macho yake. Kweli Diana, Usemayo ni ya kweli. Huyo mwanamke ni mshirikina, alisema Amanda, na alionekana kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa hivi. Ndio hivyo dada, anaweza kuwa ni mshirikina yule mama, ni mshirikina kabisa. Ila kitu kingine ambacho nimekuitia hapa mdogo wangu ni kwamba mume wangu amesafiri na ameniachia pesa za matumizi kwa kipindi hiki ambacho nitakuwepo hapa nyumbani peke yangu. Sasa naona kukaa na pesa yote hapa ndani naweza nikaitumia vibaya, halafu mwisho wa siku nikakodoa macho sina kitu. Kwa hiyo nilitaka nikupatie pesa umpelekee mama aniwekee, alizungumza Amanda. Sawa dada, siku hizi una raha, hadi unapata pesa ya kuweka akiba. Naona mkumbuki kabisa Paulo, alizungumza pale Diana. Wakacheka kwa pamoja, kisha Amanda akaongezea, nimkumbukie wa nini yule? Akinonga sana basi ni shilingi 10,000. Aka siwezi kumkumbuka hata kidogo Paulo. Si bora wewe kuliko mimi Baraka. Yeye anipe hata shilingi 10 Baraka. Diana aliweza kumwambia pale dada yake. Ila na wewe unajiendekeza na huyo Baraka wako. Kila siku nakwambia, yani bora hata Paulo ingawa hakuwa na hela, ila alikuwa akijitambua kidogo kama mwanaume kuliko huyu Baraka wako huyo. Yani hata jitambui hata kidogo. Tena umenikumbusha. Kwa nini ukaenda kumwambia Baraka eti Aisha amemuita tapeli? Na kwa nini kadi ya Latifa kuipeleka? Diana. Amanda alianza kumuuliza pale maswali Diana. Dada jamani, mazuri mangapi nimefanya kwako? Mabaya hayo tu ndio ya kuvunja uaminifu kwangu. Nisamee dada yangu basi. Nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo, naomba unisamee dada, alizungumza Diana. Nakusamee, ila bado tutaongea zaidi. Mdogo wangu, kuwa makini sana na huyo Baraka. Usione tunakusema sijui hatukupendi, hapana. Tunakupenda sana. Ila jua kwamba kuna mwanaume na wa kiume. Sasa huyo Baraka, huyo ni wa kiume. Kuna siku utayakumbuka maneno yangu Diana. Utayakumbuka haya maneno nayozungumza hapa. Basi na wewe dada yaishe. Hata hivyo ndo nataka kuondoka na mimi, alizungumza Diana. Basi Amanda akaenda ndani na kutoa pesa kwenye bahasha, kisha akamkabidhi pale mdogo wake. Hiyo ni 150,000. Nenda akampatie mama niwekee, sawa? Sawa dada, hakuna shida. Basi baada ya kuzungumza hivyo wakaagana pale na dada yake, kisha akaondoka zake. Sasa Diana akati anakaribia nyumbani kwao akapigwa simu na Baraka. Upo wapi Diana? Nipo njiani na kwenda nyumbani. Naomba uje hapa Safari Bar mara moja. Nataka kuonana na wewe, alizungumza Baraka. Kwa vile Diana huwapendi kabisa kumkatalia Baraka, aliamua kwenda kumsikiliza. Na kweli alimkuta Baraka maeneo yale. Basi Baraka alianza kuzungumza naye. Diana, nina tatizo. Tatizo gani tena Baraka? Si unajua kwamba natafuta kazi. Sasa kuna kazi nimepata, ila natakiwa kutoa pesa ndio nipewe mkataba. Natakiwa niweze kuonga. Kazi hadi utoe hela Baraka? Hapana, kwa kweli hiyo sio kazi bwana. Diana, ninauhitaji sana na hii kazi na ndio itabadilisha maisha yangu na maisha yetu pia. Hebu fikiria kuhusu mimi na wewe tutaishije bila mimi kuwa na kazi, mpenzi wangu. Naomba fikiria basi. Sasa Baraka, hela utapata wapi mpenzi wangu? Eti utapata wapi pesa za kuonga hizo? Alizungumza Diana kiupole. Diana, kopa kokote basi ili mimi nipate hiyo hela, nipate hiyo kazi basi. Na hiyo hela tutalipaje? Eti Baraka, tutalipaje hiyo pesa? Nisikilize Diana, nikishaanza kazi nitailipa Diana. Naomba ukope kokote nipate hiyo kazi mpenzi wangu, please. Naomba ufanye hivyo basi. Baraka, aya niambie ni kiasi gani hicho?
unatakiwa kukipata? Nataka nipate 100,000. Umenisikia Diana? 100,000 tu inatosha. Alizungumza hivyo Baraka, na kiukweli Baraka alikuwa akionyesha kwamba alikuwa akihitaji sana kiasi hicho cha pesa ili aweze kuonga na kupata ile kazi. Sasa Baraka, 100,000 yote hiyo, Mbona ni hela kubwa sana? Diana, kazi yenyewe ni nzuri na nikipata hii kazi basi tutakuwa tumekula mke wangu, yani tumeula, shida zote zitapotea. Basi kile kitendo cha Baraka kumuita Diana mke wangu kiliweza kulainisha pale moyo wa Diana na kujikuta akianza kuhesabu zile pesa alizokuwa amepewa na dada yake akampatia mama yake. Baraka, nakupa hii pesa ambayo nimepewa na Amanda. Najua baada ya kupata kazi utairejesha. Sawa mpenzi? Ya, usijali kuhusu hilo Diana. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu, na wewe ndio mke wangu sasa. Alizungumza hivyo Baraka na kidogo alionyesha sura tabasamu katika uso wake. Basi Diana alichukua zile pesa na kumkabidhi Baraka, kisha akagana naye na kurudi nyumbani kwao. Ila alipofika tu nyumbani kwao, mama yake alianza kumuhoji kuhusu pesa aliyopewa na Amanda, kwa sababu alikuwa ameshapigwa simu kuhusu hizo pesa. Aya Diana, hela ya dada yako iko wapi? Alioji pale mama yake. Diana alitoa ile bahasha na kumkabidhi mama yake, ambapo yule mama alichukua ile pesa na kuanza kuhesabu. Ila alimshangaa sana mwanae. Wewe, mbona ni shilingi 50,000? 100,000 iko wapi? Mama yake alimuuliza pale, lakini Diana alibaki kimya. Mama yake akaamua kumwambia tena Diana, Diana, umeanza tabia ambazo hazieleweki. Ulipewa 100,000 ila ukaleta shilingi 70,000. Aya, na leo umepewa 150,000. Alafu naleta hapa shilingi 50,000. Hiyo laki iko wapi? Sitaki masihala kabisa leo. Toka hapa. Toka, nenda kaniletee hiyo kiasi cha pesa ulichopeleka. Ulete hiyo kiasi cha pesa kilichobaki. Mtoto ni mpumbavu sana wewe. Aliongea mama yake, na alikuwa akimaanisha kile kitu ambacho alichokuwa kikizungumza. Muda huo huo alimtimua pale Diana kwamba kwende kutafuta zile pesa alipokuwa amepeleka. Diana anaondoka pale na kwenda pembeni kidogo na nyumba yao, kisha akampigia simu Baraka. Ila Baraka kupokea simu ile. Anaamua kwenda kule alipokuwa akiishi Baraka, ambapo mara zote anamkataza kufika, ila huwa anaenda tu kwa kulazimisha. Alimwangalia angalia pale Baraka ila hakumuona. Kwa bahati nzuri, Amani ambaye rafiki yake na Baraka alikuwa akipita katika eneo lile, alimuita pale Amani na kuanza kumuuliza, Samani Amani, eti Baraka yuko wapi? Ah, kwani Baraka ukuwa naye wewe hapo? Nilikuwa naye ila muda huu sipo naye, ndio maana namtafuta. Ah, aliniambia kwamba una tatizo, ndio nikajua kwamba mpo wote hadi muda huu. Nina tatizo? Saa ngapi amesema hivyo? Nakumbuka mara ya mwisho Baraka alikuja kwangu na kuhitaji nimwazime shilingi 100,000. Aliniambia kwamba mwanamke wake amepatwa na matatizo. Sasa mwanamke wa Baraka si ndio wewe? Unashangaa nini sasa? Alizungumza Amani. Na hapo Diana hakuelewa kabisa, yani ukizingatia hakuwa na tatizo lolote. Je, mwanamke gani wa Baraka ambaye alikuwa na matatizo kiasi cha Baraka kutaka shilingi 100,000? Akamuuliza tena Amani, kwa hiyo ulimpatia hiyo pesa? Hapana, sikuwa na pesa ya kutosha, kwa hiyo nilimwazima shilingi 50,000 tu, na hapa kwao hajarudi. Ni kweli hakuna tatizo ulilokuwa nalo shemeji? Eti Amani, mimi sina tatizo, ila asante sana kwa taarifa. Alizungumza pale Diana, na Diana aliondoka pale akiwa amenyong'onyea sana. Ilifika mahali usiku nao uliingia, alikuwa akijiuliza aelekee wapi kwa muda huo, maana Baraka bado hakupokea simu yake. Kama kauli ya Aisha ilianza kumuingia katika akili yake kwamba majina ya wanaume wanaoitwa Baraka huwa ni matapeli.
Akawaza sana kuwa atafanyaje na mama yake alikuwa ameshamuuzi. Akaamua kumpigia simu dada yake. Ile simu ilipopokelewa tu alijaribu kumwomba msamaha dada yake, huku akimwelekeza hali halisi ilivyokuwa. Yaani wewe mjinga, hela yangu umekwenda kumpa Baraka kweli? Hivi una akili kweli Diana? Dada nisamee, ila Baraka atanilipa. Amenihakikishia kwamba atanilipa tu, na amechukua kwa ajili ya kwenda kupata kazi. Akiwa kazini atanilipa dada yangu hiyo hela. Diana, hivi wewe unaamini kuwa ili upate kazi ni lazima utoe pesa? Utakuwa lini Diana? Dada, ni kwa mujibu wa Baraka, anasema kwamba bosi alikutana naye, lazima mpatie pesa ili aweze kupata kazi. Nadhani kesho au kesho kutwa hela yako italipwa tu dada yangu. Aya, kwa hiyo uko wapi sasa? Nipo barabarani. Naomba mpigie simu mama ili aniachie niingie ndani kulala, alizungumza Diana. Basi Amanda alikubali kufanya vile, kwani naye alimuonea huruma sana mdogo wake kulala barabarani. Anamfahamu vizuri mama yao, huwa hapendi kabisa masiara na pesa. Yaani bora ugombane naye sehemu nyingine ila sio masuala ya pesa. Kwa hiyo akampigia simu mama yake muda huo huo. Diana basi alirudi nyumbani kwao na kupatana upya na mama yake. Ila tangu amerudi alijaribu kuwa binti mwema, ingawa kuweza kabisa kumpata Baraka hewani. Na hata alipokwenda katika mitaa ya kina Baraka hakumpata. Pia aliambiwa kwamba Baraka haonekani kipindi hiko. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba huenda Baraka alikuwa amekwenda kuanza kazi. Alikuwa akiwaza maisha ya baadaye na Baraka. Yaani Diana alikuwa akiwaza maisha ya baadaye atakayoishi na Baraka. Basi siku hii Amanda aliamua kualika marafiki zake pale nyumbani kwake, kwani tangia masuala ya harusi yameisha hakuweza kuwaona zaidi ya kuongea nao tu kwenye simu. Basi baada ya muda Aisha pamoja na Hana walielekea nyumbani pale kwa Amanda na kuanza mazungumzo yao mbalimbali. Aisha alimuonya Amanda kuhusu mdogo wake Diana. Amanda, yule Diana ni mdogo wako, ila mapenzi yamemchanganya sana. Hivyo basi sio wa kumwamini kabisa, yaani atakuchanganya sana tu, alizungumza pale Aisha. Wewe unafikiri mimi namwamini sana? Basi sitaki kabisa kumwamini, ila tu nimemweka karibu, maana ni mdogo wangu wa pekee. Unafikiri nitafanyaje sasa? Alizungumza vile Amanda, lakini Ana pia alichangia. Kwa mambo ambayo anayafanya mdogo wako, yani mimi ningekuwa wewe ningemkomesha. Angeshangaa tu na kuwa naye mbalimbali mpaka akili mkae sawa. Yani mdogo wako yule ana akili mbovu sana. Na kwa taarifa tu, tulimwona Baraka na mwanamke mwingine, ila tuwezi kumwambia mdogo wako, maana Baraka atanitoa ngeo bure. Jamani, nimewasikia vizuri kabisa. Kwa hiyo wala msijali rafiki zangu, sisi tuendelee kuwa pamoja tu, alizungumza Amanda na kutaka kabisa kuzungumza habari kuhusu mdogo wake. Basi waliendelea kupiga pale stori mbalimbali mpaka ule muda ambao marafiki wa Amanda waliaga na kuondoka. Kwa hiyo aliwasindikiza kidogo na kurudi pale nyumbani kwake. Sasa wakati wapo njiani, Aisha na Hana walikutana na Paulo njiani, na swala lilikuwa ni lile lile kwamba alikuwa akimpenda sana Amanda. Hivi wewe uchoki? Ujishtuki jamani, kwa nini? Kila saa unamzungumzia Amanda tu. Yaani kila tukikutana unamzungumzia Amanda. Uchoke basi na wewe. Nawezaje kuchoka kuhusu mwanamke nimpendaye? Nawezaje kuchoka jamani? Hebu nifikirieni basi. Sasa Paulo, ukiona mpaka mwanamke kakubali kuolewa na mwanaume mwingine, ujue wewe hakutaki kabisa. Sasa wewe unataka nini kwake? Amanda ameshaolewa, kubali basi matokeo, alizungumza vile Aisha. Ni kweli Amanda ameolewa, ila bado moyo wangu unaniambia kwamba mimi ndiye mume sahihi kabisa wa Amanda, alizungumza hivyo Paulo.
Na Aisha pamoja na Ana walishia kucheka tu, kisha wakamwacha pale Paulo kwa sababu alimuona kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Hakuwa na akili timamu. Basi mwezi mzima uliweza kupita pasipo Peter kurejea pale nyumbani kwake. Ndipo Amanda alipoanza kuelewa kwa nini Peter alikuwa amemwachia pesa za kutosha kwa ajili ya matumizi yake. Alijua kabisa kwamba atakawia kurudi pale nyumbani. Amanda alianza kujihisi dalili zote za kwamba alikuwa ni mjamzito. Alienda kununua kipimo kwa ajili ya kupima ujauzito wake. Na kweli alijikuta kwamba alikuwa ni mjamzito. Alifurahi sana kwani matunda ya ndoa ni pamoja kubeba ujauzito. Alijua kabisa kwamba Peter akirudi atafurahi sana kupata taarifa ile. Akampigia simu mama yake na kumweleza kwamba alikuwa na mimba. Mama, nilikuwa najihisi tofauti. Basi nikachukua kipimo cha mimba na kupima. Nimejikuta nipo na mimba mama. Oh mwanangu, hiyo ni habari njema. Raha ya ndoa ni watoto ili wachangamshe nyumba. Hongera sana mwanangu. Asante sana mama. Basi kesho mwambie Diana aje. Alizungumza Amanda. Huyu mjinga ndio aje huko kufanya nini? Ah mama, we mwambie aje tu. Sawa, nitamwambia. Basi waliongea pale na mama yake, kisha Amanda akakata simu ile. Kiukweli Amanda alikuwa akifurahia sana na muda wote alikuwa akitoa tabasamu. Alitamani sana ampate mme wake hewani ili aweze kumweleza habari ile kwamba alikuwa ni mjamzito. Lakini Peter alikuwa hapatikani hewani. Sasa kesho yake Diana alifika pale nyumbani kwa dada yake na kumkuta akiwa na furaha sana. Alimsalimia na kumpongeza. Hongera sana dada, nadhani ndiyo sasa umekamilisha ndoa yako, alizungumza Diana. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana mdogo wangu, yaani nimefurahi mno. Aya dada, nikwambie kitu. Leo nimekutana na Paulo. Paulo? Ehe, amekueleza nini? Ndiyo, nimekutana na Paulo. Yaani bado kidogo nimwambie kwamba una mimba, aache kukufuatilia, maana yeye wimbo wake ni mmoja tu. Sijui anampenda sana Amanda, sijui nini na nini. Yaani ananikera yule baba yule. Anaboa kama nini. Aliongea pale Diana na kuachia sonyo kidogo. Ila wewe, si ndio ulikuwa unaniuliza kwa nini nimekubali kuolewa na Peter? Au umesahau? Ni kweli dada, nilisema vile kwa sababu Peter ulikuwa hujamzoea tofauti na Paulo. Aya, na wewe huyu Baraka uliomzoea kiko wapi mpaka sasa? Amanda alimuuliza pale Diana, swali ambalo mara nyingi Diana alikuwa hapendi kabisa kuulizwa. Dada, hebu tuachane na habari za Baraka, tuongee habari nyingine. Aya, leo utalala hapa, si ndio? Sawa dada, mimi nitalala hapa. Diana alikubali kulala pale nyumbani kwa dada yake siku hiyo. Na usiku wake wakati Diana akiwa amelala, alipigwa pale simu na Baraka. Uko wapi Diana? Baraka alimuuliza swali lile Diana baada ya kupokea tu simu yake. Nipo kwa dada huku, leo nimelala nyumbani kwa Amanda. Oh, umelala kwa Amanda. Sasa naomba unisikilize Diana. Nakuhitaji muda huu. Muda huu nakuhitaji, alisema pale Baraka. Baraka, siku zote hizi hupatikani, ila leo ndio unanihitaji. Hivi ni haki kweli hiyo? Unajua kwa nini sikupatikana Diana? Mimi nahitaji kukuona leo. Fanya juu chini tuonane. Baraka, sijui itakuwaje. Basi njoo huku karibia na anapoishi dada. Hapana, sitaweza kufika huko. Panda basi moja tu na mimi nipande basi moja alafu tukutane katikati. Umesikia? Alisema vile Baraka, na hakutaka kabisa kuelekea pale nyumbani ambapo alipokuwa akiishi Amanda. Na kurudi itakuwaje? Usijali, mimi nitakurudisha hadi nyumbani kwa dada yako. Umesikia? Sawa, nakuja basi.
Alisema Diana kukubaliana na lile ombi alilokuwa amelisema Baraka. Unajua mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba Diana alikuwa kama ni punguani hivi kwa Baraka. Alikuwa akimpenda sana, yani hawezi kabisa kumkatalia kitu chochote ambacho alichokuwa akizungumza Baraka. Basi akainuka pale na kuamua kutoka pale kisirisiri bila dada yake kujua, kwani alijua wazi kabisa kwamba dada yake lazima angemkatalia swala hilo. Alichukua pochi yake ya mkononi na kuweka shilingi 10,000 ya dharura na 2,000 ya nauli. Kisha akatoka zake pale na kwenda kupanda daladala ili kwenda kukutana na Baraka. Basi Baraka baada ya kumuona Diana alimkimbilia na kumkumbatia, kisha akamwambia, mpenzi wangu Diana, nina shida kubwa sana. Usiponisaidia wewe naumbuka kazini. Naumbuka Diana, naumbuka, naumbuka. Alisema vile Baraka, na kama alionyesha kabisa kwamba alikuwa na shida ambayo ilikuwa ikimtatiza. Shida gani tena hiyo Baraka? Kuna kifaa kimeharibika mikononi mwangu kazini. Kifaa hiko kinagharimu shilingi 50,000. Sitaki mabosi wangu wagundue. Naomba unisaidie hivyo Diana. Jamani Baraka, unajua wazi kabisa kwamba mimi sifanyi kazi. Sasa mimi hiyo shilingi 50,000 naitoa wapi? Naitoa wapi usiku huu tena? Alizungumza Diana. Sasa Diana, ukisema hivyo unamaanisha nini? Unataka niumbuke? Unataka mpenzi wako niaibike? Eti? Baraka alisema, na kiukweli Diana alionekana kumwonea huruma sana Baraka. Hapana Baraka, sitaki wala uumbuke wala uharibike. Ila mimi hiyo hela naitolea wapi Baraka? Sina kazi. Na wewe unalijua hilo. Sasa unanisaidiaje? Kiukweli Baraka, mimi sijui nakusaidiaje. Mimi sina pesa, sina hela. Kiukweli Baraka alionekana kuchukizwa sana na jibu lile la Diana. Kisha akaamua kumuuliza tena, sikiliza, kwa hiyo hapo hauna hela yoyote? Hauna hela yoyote hapo? Sina kitu Baraka. Yaani nilibeba shilingi 10,000 tu kwa ajili ya dharura. Sasa Baraka baada ya kuambiwa hivyo akampokonya pochi ile Diana. Kisha akakuta shilingi 10,000 katika pochi ile pamoja na chenchi ambazo zilizokuwa zimebaki katika nauli. Baraka akachukua pesa zote pamoja na zile chenchi, akamrudishia ile pochi Diana na kuondoka zake pasipo kumuaga Diana. Kitendo ambacho kilionekana kumsononesha sana Diana. Diana alimuita sana Baraka, lakini Baraka wala hakumuitikia. Baraka, ungeniachia basi hata hela ya nauli. Baraka hakuweza kabisa kugeuka na wala hakutaka kabisa kumsikiliza Diana. Aliondoka moja kwa moja. Kwa kweli Diana alibaki na msononeko, huku akiwaza kuwa atarudi vipi pale nyumbani kwa dada yake. Hakuwa na namna zaidi ya kutembea kwa miguu tu, maana hakuwa na pesa kwa muda huo, na muda ulikuwa umekwenda sana. Sasa Amanda akiwa amelala alihisi kama kuna jambo sio la kawaida. Hivyo aliamua kuamka na kwenda kumwangalia mdogo wake, sababu ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili tu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kugundua kwamba mdogo wake ametoka, maana hakumkuta kwenye chumba chake. Huyu Diana amekwenda wapi muda huu jamani? Mbona ananiletea matatizo huyu? Alijikuta akizungumza peke yake Amanda, na akaenda kuchukua simu yake ili ampigie na kugundua kwamba simu yake haikuwa na salio. Kwa hiyo hakuwezekana kumpigia pale Diana. Basi akatulia pale sebuleni kwa ajili ya kumsubiri mdogo wake, ila alikuwa amechoka sana na kujikuta akiwa amelala. Alishangaa kushtushwa na mlio wa simu ambao ulikuwa ukiita. Alihisi labda alikuwa ni mdogo wake ndio alikuwa akimpigia. Akachukua ili aweze kupokea simu ile na kukuta sio Diana bali alikuwa ni mume wake. Alishangaa sana maana tangu ameondoka hakuwahi kabisa kumpigia simu, ila siku hiyo aliweza kumpigia. Jamani mume wangu, kimya hadi naogopa, alisema Amanda baada ya kupokea simu ile. Ah, wala usiogope mke wangu, kumbe bado hujalala tu. Nilikuwa nimelala ila mlio wa simu ndio umenishtua, alisema Amanda. Upo na nani hapo nyumbani?
Aliuliza swali Peter. Amanda alianza kuhisi pengine mume wake alikuwa akihisi labda yupo na mtu pale nyumbani, kwa hiyo alikuwa na wivu. Hakuwa na shaka kwa sababu wivu ni ishara ya upendo. Akaamua mwambie tu ukweli kwamba yupo na mdogo wake pale nyumbani. Mdogo wangu amekuja hapa leo, ndio amelala hapa nyumbani na ataondoka kesho, alisema Amanda. Amanda, kwa nini hukuomba ruhusa kwanza kwangu? Sasa mme wangu umesafiri na kwenye simu ulikuwa patikani. Sasa mimi ningefanyaje? Alisema Amanda kwa upole. Sikia Amanda, ungesubiri nipatikane ndio niombe ruhusa. Kwa nini hujajifunza taratibu za ndoa, eh? Usifanye chochote bila kuwafikiana na mwenzio. Umenisikia Amanda? Sawa. Naomba unisamee basi mme wangu. Aya sawa. Huyu mdogo wako yupo wapi niongee naye sasa? Alisema Peter. Jamani Peter. Huu ni usiku, eh? Utaongea naye kesho. Hapana, nataka kuongea naye muda huu, tena usiku huu huu, alisema Peter. Amanda ikabidi aweze kumweleza ukweli mume wake ambavyo Diana kwamba alikuwa ameondoka bila kuaga. Ila Peter kuonekana kushangaa sana, sema alimwambia mke wake jambo moja tu. Sasa huyu Diana wako akirudi, haijalishi karudi muda gani, naomba umfukuze. Naomba umfukuze hapo nyumbani kwangu, sitaki kabisa kumuona. Nimfukuze mdogo wangu? Aliuliza pale Amanda kwa kuhamaki. Ndiyo, umfukuze, maana hana heshima na nyumba za watu. Naomba umtoe hapo nyumbani kwangu. Sawa basi, nitafanya hivyo. Na usijaribu kufanya kinyume na ninavyokuambia. Naomba umfukuze mdogo wako, alisema tena Peter kwa kukazia. Nimekuelewa, sawa, nitafanya hivyo. Yaani akirudi usimfungulie mlango na umwambie kwamba aondoke muda huo huo alipotoka. Sitaki kabisa kumuona hapo nyumbani kwangu. Sawa mme wangu, nimekuelewa, alizungumza pale Amanda, kisha Peter akakata simu yake. Ila Amanda alibaki na maswali sana. Kwanza Peter kajuaje kwamba kuna mgeni hapo nyumbani kwake? Na zaidi ya yote kajuaje kama huyo mgeni hayupo kwa muda huo? Ila pia aliwaza kuwa anawezaje kumfukuza mdogo wake. Alikosa kabisa majibu, kisha kainuka pale na kufunga mlango wake na kuingia ndani kwake. Kwa kweli aliona kabisa mdogo wake ana hatari sana, maana kuondoka bila kumtaarifu na kumrudishia mlango tu ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Kama angeingiliwa na majambazi ingekuwaje? Ndio maana Peter amesema nimfukuze, ila leo inaniuma kumfukuza mdogo wangu, yani basi tu, alijiongelesha mwenyewe Amanda. Basi kwa upande wa Diana alikuwa njiani akitembea haraka haraka kurudi pale nyumbani kwa dada yake. Alichukia vibaya sana kitendo alichokuwa amefanyiwa na Baraka kwa siku hiyo. Alikuwa akitembea, kuna mwanamke alimuona mbele yake. Pia alikuwa akitembea mwanamke huyo. Kwa vile ulikuwa ni usiku, basi Diana akaamua kutembea haraka haraka kumfikia mwanamke yule ili waweze kutembea kwa pamoja. Diana alipomsogelea alimsalimia mwanamke yule. Ila alipomwangalia yule mwanamke baada ya kuitikia salamu yake, Diana alijikuta akishtuka sana. Alikuwa ni yule mwanamke alikuwa akilia muda wote. Yaani yule mwanamke ambaye alikuwa katika ile harusi ya Amanda, na ndio yule mwanamke ambaye alikuwa ameacha ule ujumbe wa ndoa ya mashaka. Kiukweli Diana alijikuta kama ameshtuka kidogo hivi na kuamua kumuuliza binti yule kwa mshangao. Ah, kumbe ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Umeshangaa kuniona eh? Ndiyo. Kwani unaishi wapi? Aliuliza pale Diana, na alikuwa kama ameogopa kidogo hivi. Ah, mimi siishi mbali sana na hapa. Unataka kufika nyumbani kwangu? Mwanamke yule alimuuliza pale Diana. Ndiyo. Hapana, nahitaji kuwahi nyumbani kwa dada kwanza. Sawa, ila mimi na wewe hatujawahi kusalimiana, alisema mwanamke yule, kitu ambacho kidogo kiliweza kumshangaza pale Diana.
Mbona huwa tunasalimiana mara kwa mara? Diana alimuuliza mwanamke yule. Namaanisha kwamba hatujawahi kushikana mikono. Hatujawahi kushikana mikono mimi na wewe, alisema yule mwanamke. Yule mwanamke akanyosha mkono wake kwa Diana ili waweze kusalimiana pale. Basi Diana akashika mkono wa mwanamke yule kwa mkono wake ili wasalimiane. Ila alishangaa kuhisi mkono wa mwanamke yule ulikuwa na baridi kupita maelezo. Yaani ninapozungumza kwamba mkono wa baridi mithili ya mtu ambaye amekufa. Ilibidi sasa Diana autoe mkono wake na kumuaga mwanamke yule, na alikuwa na wasiwasi mkubwa mno. Diana alianza kutembea haraka haraka zaidi kuelekea nyumbani kwa dada yake. Alifika kwa dada yake akiwa amechoka sana. Akajaribu kufungua mlango na kuhisi kwamba ulikuwa umefungwa moja kwa moja. Alihisi dada yake kwamba aliamka na kufunga mlango ule. Basi ikabidi agonge na Amanda alitoka pale alipokuwa amesimama Diana. Sikutaki tena kukuona hapa nyumbani kwangu. Diana, huna heshima wala adabu, naomba uondoke hapa. Dada jamani, hata hujui kitu gani ambacho kimenipata. Nimekwambia ondoka hapa nyumbani kwangu, sitaki kabisa kukuona, alizungumza Amanda, na alionekana kabisa alikuwa amechukizwa na ile tabia ya mdogo wake kuondoka usiku huo. Diana akaamua kumsogelea pale dada yake na kuinama chini, alafu akashika miguu ya dada yake kwa ishara kama ya kutaka amhurumie hivi. Ila cha kushangaza ni kama alikuwa amemsukuma dada yake, maana Amanda alipiga mweleka na kuanguka chini. Na mpenzi msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii, Ndoa ya Mashaka. Uone si ni kitu gani ambacho kitaendelea, kama tumemuona hapo Diana akiwa kama anataka kumuomba msamaha dada yake, lakini mwisho wa siku dada yake anapiga mweleka. Na huyo mwanamke ambaye anakutana na Diana mara kwa mara ni nani, na kwa nini mikono yake imekuwa ya baridi kupita maelezo? Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Ila kama wewe ni mara yako ya kwanza ndo unaingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe ili uwe unapata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja hapa katika channel yetu. Na nikutakie basi siku njema kwa wewe ambaye unatusikiliza, na vile vile ningependa kupata komenti yako. Unasikiliza simulizi hii kutokea wapi? Kama ni Tanzania basi andika Tanzania, kama ni nje ya nchi andika basi nje ya nchi unayosikiliza. Niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane tena katika sehemu ya 4, simulizi Ndoa ya Mashaka. Bye bye.